Kocha wa zamani wa klabu ya The Young Africans Nasri Nabi ameweza kumshauri kinara wa mabao na kiungo mshambuliaji wa mabingwa wa Tanzania Stephane Aziz Ki juu ya mipango ya kuondoka klabuni hapo, akiweza kumkumbusha ishu ya Fiston Kalala Mayele aliyopo kunako klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri kwa sasa, na kumeweza kuwepo kwa tetesi kwamba Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba huku akitakiwa na klabu kadhaa zikiwemo mbili za Afrika Kusini, jambo linalowafanya mabosi wa Yanga kuhaha kuweza kumbakisha nyota huyo. Na hata hivyo, Nasri Nabi anayefundisha FAR Rabat kwa sasa aliwahi kumfundisha kiungo huyo msimu uliopita akiwa Jangwani, ambapo Aziz Ki hakuwa mzuri kwake tofauti na ilivyo kwa sasa, akiwa ameshaweza kuifungia Yanga mabao 18 na kuongoza orodha ya wafungaji wa ligi kuu bara sawia na kiungo anayekipiga kunako klabu ya Azam FC. Hapa namzungumzia nyota Feisal Feitoto. Amesema kwamba anaelewa kwamba ni lazima kutakuwa na ofa nyingi kwa mchezaji huyo kwa vile mkataba alionao na Yanga unamalizika kwa kiwango chake ndicho kimezidi kuwa bora, lakini anatakiwa atulize akili, asiharakishe kuondoka kwa sababu ya fedha. Nikimnukuu Nasri Nabi alisema kwamba anaweza kuona na kujifunza kupitia Mayele ambaye bado anajitafuta Misri tangu alipotoka Yanga. Sio rahisi mchezaji akitoka na kwenda ligi kubwa zaidi kisha akafanikiwa haraka au kuendeleza kasi yake, ameweza kusema Nabi, na kuongeza kwamba akibaki Yanga kwa mwaka mmoja au miaka miwili zaidi kisha akaendeleza kiwango hiki atakuwa amekomaa zaidi, kwa kuwa ligi ya Tanzania ni ngumu na itaendelea kukaa na kuweza kufahamika kwa ukubwa. Akiwa chini ya Nabi, kiungo huyo raia wa Burkina Faso aliweza kufunga mabao 9 msimu uliopita, huku Mayele akimaliza kinara wa ligi kuu sambamba na Saido Ntibazonkiza, ambapo kila mmoja aliweza kufunga mabao 17 ambayo yameweza kufanikiwa kuweza kufikishwa na Stephane Aziz Ki. Na of course kwa siku ya jana tuliweza kushuhudia tena nyota huyo akiweza kucheka na nyavu dhidi ya Tabora United na kufanikiwa kufikisha bao la 18 sawia na Feitoto wa Azam ambaye pia kwa siku ya jana aliweza kucheka na nyavu mara mbili na kuweza kufanikiwa pia naye kuweza kufikisha mabao 18, na kila timu ikiwa imeweza kusaliwa na mchezo mmoja mmoja kuweza kukamilika kwa msimu wa 2023 2024, ambapo Yanga ndo bingwa wa taji hilo. Na of course tukiweza kusalia kunako klabu hiyo ya Yanga, tuweze kugeukia taarifa nyingine ambayo taarifa hii inahusiana na nyota ambaye ameweza kufanya mazuri kunako kikosi hicho cha Yanga, ambapo kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameshindwa kuweza kujizuia kwa kuweza kumtaja kiungo Maxi Mpia Nzengeli kuwa ni miongoni mwa wachezaji waliweza kukibeba kikosi hicho msimu huu, tofauti na mitazamo ya wengi. Maxi aliweza kusajiliwa na Yanga msimu huu akitokea AS Maniema Union ya pale DRC Congo na kuwa mmoja wa nyota waliweza kushiriki kwa kiasi kikubwa kuiwezesha timu hiyo kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu wa tatu mfululizo na kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mbali na kuipeleka fainali ya kombe la shirikisho FA itakayopigwa wikendi ijayo pale visiwani Zanzibar. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Gamondi aliweza kusema kwamba Maxi amecheza kwa kiwango kikubwa msimu huu, jambo linalomfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wake bora. Ameeleza kuwa kwa watu wa kawaida ni vigumu kuona kazi yake kubwa anayoifanya, lakini kwake akiwa kocha huyo ni kiungo anayecheza eneo kubwa uwanjani. Maxi utamuona anacheza nafasi mbalimbali ikiwemo ulinzi, Na atu ulinzi, ushambuliaji. Hatua yake ya kufunga mabao 10 ndani ya msimu wake wa kwanza ni kielezo kingine cha ubora wake, amesema Gamondi, raia wa Argentina, na kuongeza kwamba pia ni mchezaji mshindani kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi, asiyekata tamaa hata akikutana na mazingira magumu kiasi gani, na yuko tayari kupambana, kutafuta pasi na kumpa mwenzake akafunga. Mabao 10 aliyofunga hadi hivi sasa akiwa na Yanga yanamfanya Maxi kuwapiku nyota kadhaa wa timu hiyo na hata wa timu nyingine ikiwemo Simba ambao wamefunga idadi ndogo ya mabao kulinganisha naye. Katika timu hiyo mchezaji huyo amewapita Pacome mwenye mabao 7, Kennedy Musonda mwenye mabao 4, Clement Mzize mwenye mabao 6 na Joseph Guede aliyefunga 5. Wakati wa Simba amewazidi Clatous Chama aliyefunga mabao 7, Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao 9, Kibu Dennis aliyefunga 1 na Fred Michael mwenye mabao 6. Guede na Fredi hata hivyo kila mmoja alisajiliwa na vigogo wao katika dirisha dogo kulingana na wakali wengine walioachwa mbali na Maxi akiwemo Kipre Junior mwenye mabao 9, pia yuko Jibril Sila mwenye mabao 7, wote wa Azam FC. Basi usisite kutufuatilia kupitia hapa ndani ya Data Kubwa Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kupitia hapa hapa ndani ya Data Kubwa Online Sports. Ulikuwa nami na wazako bega kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose unakuwa haujakosea. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.